Polisi katika kaunti ya Mombasa wamenasa pembe 302 zikiwemo pembe 228 za ndovu zenye thamani ya mamilioni ya pesa katika bohari moja eneo la Tudor na kumkamata mshukiwa mmoja. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Mombasa Nelson Marwa, pembe hizo zinaaminika kuhusishwa na wanaoendeleza shughuli za ugaidi na walanguzi wa dawa za kulevya.
And we are not going to sleep until hawa walanguzi wote watawekwa korokoroni.
Kwingineko, wafanyabiashara katika soko la Karen wanakadiria hasara baada ya moto mkubwa kuteketeza soko hilo hapo jana. Wafanyabiashara hao takriban 80 wanasema chanzo cha moto huo uliosababisha hasara ya maelfu ya pesa bado haijajulikana. Hata hivyo, walipata afueni ya muda pale walipopokea usaidizi kutoka kwa seneta wa Nairobi Mike Sonko, ambaye pia aliwashirikisha vijana wake katika kukarabati sehemu ya soko hilo.
Hii maneno ya masoko kuchomwa Nairobi nataka ichunguzwe. Juzi Gikomba imechomwa, juzi pale soko PCA, I mean kanisa, county government imebomoa. So sisi tumesikia kuna watu wanataka kuiba hii soko.
Huku haya yakijiri, mkurugenzi wa shirika la ndege la Fly 540 Nixon Ooko amekanusha madai kwamba walimdhalilisha Askofu Jackson Kosgei aliposafiri katika mojawapo ya ndege zao kutoka Eldoret kuja Nairobi kwa kutomsaidia kushuka kutoka kwa ndege licha ya kuwa mlemavu. Ooko aliyefika mbele ya kamati ya maridhiano na usawa amesema kuwa wahudumu wa ndege hiyo walijaribu kumsaidia Askofu Kosgei walipowasili Nairobi, lakini akakataa. Na hatimaye biashara katika mji wa Kericho zilisimama kwa muda baada ya mamia ya watu kujitokeza kumkaribisha gavana wa kaunti hiyo Profesa Paul Chepkwony baada ya bunge la kaunti hiyo kumtimua. Kamati ya seneti ilimuondolea lawama gavana Chepkwony kutokana na madai yaliyowasilishwa na bunge la kaunti hiyo kwamba alikiuka katiba katika utendakazi wake. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.